Hello, karibuni tupike pilau hili la mboga mboga tamu sana kwa njia rahisi na kwa mahitaji ambayo yanapatikana nyumbani kiurahisi sana. Tutaanza kwa kuweka mafuta ya kupikia kwenye sufuria letu. Nimeweka vijiko takriban vitatu mpaka vinne vikubwa vya chakula. Baada ya hapo nitaweka vitunguu nilivyokatakata. Hivi ni vitunguu medium size, size ya kati, vitatu mpaka vinne. Nitavikaanga mpaka pale vitakavyoanza kubadilika rangi. Baada ya hapo nitaweka binzari nyembamba kijiko kimoja mpaka nusu kijiko cha chakula, na nitazipika, nitazikaanga mpaka zitakapokuwa zimekaangika vizuri. Binzari nyembamba zangu zikianza kutoa sauti na kurukaruka, maanake zipo tayari. Nitaweka nyanya moja iliyoiva vizuri niliyoikwangua ili kuzuia vitunguu visiungue, nayo nitaikaanga mpaka pale itakapokuwa tayari. Nyanya zangu zikishakuwa tayari zimeiva kama zinavyoonekana hapo, nitaweka kitunguu saumu na tangawizi takriban kijiko kimoja cha chakula, na nitakaanga, nitakoroga vizuri mpaka kitakavyochanganyikana. Na ukiweka sehemu hii kitunguu saumu chako hakitashika chini sana, kwa sababu tuliweka nyanya ambayo iliongeza maji maji ambayo yatazuia hichi kitunguu saumu kushika chini ya sufuria. Lakini kama upendi nyanya, ile sehemu niliyoweka nyanya kupungua, unaweza kuchukua vimaji kidogo kama hata nusu kikombe ukaweka ili kuzuia vitunguu visiendelee kuungua. Kisha nitaweka mchele wangu na nitauchanganya vizuri na huo mchanganyiko wangu mpaka nihakikishe umekolea. Yaani utakoroga mpaka uhakikishe nao umepata rangi. Na ukipika vitunguu vikapata rangi vizuri, basi mchele wako utaanza kubadilika rangi kabla hata hujaweka kile kiungo cha pilau. Lakini kuwa makini usiunguze vitunguu. Kisha tutaweka kiungo chetu cha pilau, na kiungo cha pilau utaweka kutokana na rangi ya pilau unataka ikolee kiasi gani. Ukitaka ikoze sana basi utaweka pilau masala nyingi kidogo. Lakini kama utataka pilau lile jeupe jeupe, utaweka pilau masala kidogo, utapunguza manake. Lakini kuwa makini usiweke ya kuzidi, maana ukiweka ya kuzidi itakuwa chungu sana. Baada ya hapo nitachanganya vizuri ili nihakikishe kwamba kiungo changu kimechanganyikana na huo mchele vizuri, na nachanganya hivi ili kiungo changu kisishike chini. Baada ya hapo nitaweka maji. Maji utaweka kutokana na kiasi cha mchele ulichoweka, lakini pia aina ya mchele uliotumia. Kuna michele mingine inanyonya sana maji. Kwa mfano ukitumia mchele wa Mbeya unanyonya sana maji, lakini ukitumia mchele wa sehemu zingine unakolea maji haraka. Kwa hiyo hivyo uwe makini kutokana na mchele unaotumia. Kisha nitaweka chumvi. Chumvi utaweka kutokana na kiasi unachotaka, lakini kwenye pilau chumvi hakikisha inasikika kwenye pilau lako. Ili upate pilau lenye ladha lazima chumvi isikike. Isiposikika, hata kama umeliunga vizuri vipi, ile ladha yake inapotea. Baada ya hapo nitaweka magome ya mdalasini kwa ajili ya ladha na harufu nzuri, na kisha nitaweka mboga mboga zangu. Nimetumia njegere mbichi, nikatumia maharage mabichi, nikatumia carrot pamoja na hoho. Nitaweka kwenye mchanganyiko wangu na nitaacha uchemke kwanza kabla sijageuza. Maji yakishakuwa yamekauka vizuri, nitageuza pilau langu ili hizo mboga mboga ziende chini nazo zipate kuiva vizuri. Lakini kama unapenda kipilipili kiharufu kile, basi utaweka na pilipili kama nilivyoweka mimi hapo. Na ukishageuza hivi utaacha dakika kadhaa, utaufunika mchele wako na pilau lako litakuwa tayari. Ni tamu sana na ni rahisi kuandaa. Bila shaka utajaribu recipe hii nyumbani. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi usiache kushare, comment na kusubscribe kwa ajili ya kupata mapishi mbalimbali na utakayo enjoy na kufurahi na familia yako. Bye.